Bana, ukisikia pap ujue hakija kupata, likikupata hauwezi kusikia namna hiyo. Katalambule Yusufu, iko vizuri eh?
Popoa.
Ukisikia mlio ujue hajakupata hiyo.
Mm.
Ikikupata huwezi kusikia.
Hawezi kusikia.
Wanasikia majirani zako.
Sahihi.
Sasa TP Mazembe wanasikia tu kwamba Yanga inagawa dozi.
Mm.
Wanaona vizuri eh?
Yep.
Lakini wao haijawafikia.
Okay.
Imewafikia majirani zao. Wenyewe hawezi kuzungumza walopitia na hizi dozi.
Mm.
Lakini bwana hayawi hayawi sasa anakwenda kuwa ile gusa chia twende kwao ni Jumamosi Benjamin Mkapa saa 12 mbungi itapigwa.
Yes. Mm. Mm. Okay.
Unapata vizuri?
Yep.
Sasa mengi yamezungumzwa na timu zote mbili, Young Africans lakini pia TP Angraba Mazembe nao wamezungumza.
Mm. Yes.
Tutaanza kwenye maneno ya wageni wa mchezo Mazembe, alafu tutazame pia mchezo mzima na kikosi kwa jumla inakuwaje.
Sawa.
Bana Mazembe mchezaji ambaye alipata nafasi ya kuzungumza bana, amezungumza maneno fulani mazito sana.
Mm.
Miongoni mwa maneno ambayo amezungumza ni kwamba anasema kwamba kesho ni sherehe.
Sherehe kwao.
Jumamosi ni sherehe. Amewaomba waandishi wa habari wawaite mashabiki wajae uwanjani, wawe wa Mazembe wawe wa Yanga, waende wakashuhudie sherehe, kwa sababu kesho kwao ni kama sherehe.
Mm. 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 Msiba pia ni sherehe.
Umeelewa vizuri eh? Sawa. Kwa upande wa kocha wao amesema hii mechi sio miongoni mwa mechi ambazo wanaziwaza sana na kuzifikiria sana, kwa sababu wao wanataka pointi 3 tu, lakini bado na michezo mingine miwili.
Mm.
Lakini huu ni mchezo ambao hauna umuhimu sana kwao, ni mchezo kama michezo mingine. Tuanze na tafsiri sahihi ya maneno ya kocha pamoja na mchezaji wake, alafu tutazame mchezo wenyewe na kikosi cha Yanga kuelekea kwenye huo mchezo.
Kauli ambayo ameiongea kocha wa TP Mazembe haina tofauti sana na kauli ambayo amekuwa akiongea mara kadhaa kocha wa klabu ya Chelsea the Blues, kwa maana Enzo Maresca.
Yes. Yeah.
Mara nyingi sana anaambiaga wachezaji wake kwamba sisi hatupo kwenye title race ya Premier League, kwa maana sisi hatugombee ubingwa wa Premier League, bali tupo pale kutafuta pointi tatu na kuona tunarudi vipi kwenye ubora wetu.
Okay. Yeah. Yes.
Hii ina maana mbili. Mwanzoni watu wakawa wanatafsiri kwamba ni maneno ya kuwafanya wachezaji kama na pressure zishuke, lakini wao wacheze, wapambane tu waweze kupata matukio.
Yeah.
Kweli tukaiona Chelsea inaenda vizuri, lakini ghafla bin vu, mechi mbili za mwisho Chelsea amepoteza dhidi ya Ipswich Town, amepoteza dhidi ya Fulham.
Yes.
Watu wamerudi tena kwenye maneno ya kocha, anasema kwamba kocha yale maneno yanawafanya wachezaji wasipambane kwa sababu anaamini kwamba mwalimu yeye mwenyewe hataki hayupo katika mbio za kugombea ubingwa. Kwa hiyo wachezaji wanacheza kwa kurelax. Hayo ni maneno ambayo yanazungumzwa.
Ndio.
Tukirudi kwenye kile ambacho amekizungumza mwalimu kwamba mchezo huu dhidi ya Young Africans kwa wao hautolei macho sana.
Yes. Ndio.
Ukiangalia jinsi kundi lao lilivyo, unaona kabisa maneno ambayo ameyatoa hayana uhalisia.
Okay.
Labda tutarudi kule, amezungumza ili kupunguza pressure kwa wachezaji, lakini pia labda amezungumza pia ili labda kuwapumbaza, tunasema mind game kwa Young Africans, ili wao Young Africans wajue kwamba hawajatolea macho. Mwisho wa siku Young Africans wakiingia kikawaida anaweza kukutana na vitu tofauti. Kwa hiyo kauli hizi za makocha mara nyingi sana hautakiwi kuzitilia maanani, kwa sababu kuna mind game ambazo zinafanyika hasa katika hizi press conference kabla ya mchezo.
Yes.
Ukiangalia kundi lilivyo, TP Mazembe ana pointi 2, Young Africans ana pointi 1.
Mbili, yes. Young Africans yuko na moya.
Zimebaki mechi tatu. Mechi hiyo akienda kukutana zinabaki 2.
Mbili.
What if Mazembe akifungwa anakuwa na pointi hizo?
Mbili.
Young Africans anakuwa na pointi 4.
Nne.
Hizo mechi ambazo zimebaki, haya Mazembe kashinda 6, jumlisha hizi 2
Anakuwa na alama 8.
anakuwa na alama 8.
Ndio.
Bado hatujamwangalia MC Alger, bado hatujamwangalia Young Africans, bado hatujamwangalia Al Hilal.
Yes.
Wewe unasemaje kwamba uzihitaji hizi pointi? Kwa hiyo ukiangalia kiuhalisia ni maneno ambayo ameongea hayana uhalisia, lakini ukija kiundani kiufundi huenda ikawa ameongea hivyo kupunguza pressure, kwa sababu tumeona hata wao walipotua airport kuna mengi amezungumzwa, mara sijui basi ambalo amepewa amelikataa ya na kadhalika.
Ndio. Yes. Wamelikataa basi ambalo wamepewa. Wanasema Yanga walisema kwamba wao kule wamefanyiwa fujo, kwa hiyo hawataridhika. Sasa kama watu wametuambia hatutaridhika mkija mtakiona, kwa nini na sisi tupande basi lao?
Yes. Yeah.
Wametuwekea nini?
Umeona? Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kocha ameshakaa na wachezaji, labda ameona kuna pressure ambayo hapo nao, kwa hiyo lazima uzungumze maneno ili kuweka sawa wachezaji wake.
Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi Nahisi ni mind game tu, lakini kiuhalisia TP Mazembe anauitaka sana huu mchezo, the same kwa Young Africans nao wanauhitaji zaidi huu mchezo ili kujiweka sawa kwenye kundi lao CAF Champions League.
Okay. Ndio. Ndio, bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunautazama mchezo wa Yanga na TP Mazembe. Ni duru la pili hili katika ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Kumbukwe saa 12 kwa saa za Afrika Mashariki kitawaka kweli kweli. Benjamin Mkapa, wenyeji wa mchezo ni Young Africans, wageni ni TP Englebert Mazembe kutoka Kongo. Mambo yatakuwa mazito kweli kweli, nane kuondoka na alama tatu. Kabla Yusuf Katalambula sijampa kijiti kutazama kikosi cha Young Africans ambacho huenda kitapeperusha vyema karata hiyo. Mimi naomba nichukue nafasi ya kuwa shaka ya haya kidogo mno mchezo huu kwangu nauona ni miongoni mwa michezo ambayo itakuwa na mabao yasiyopungua matatu. La vizuri eh? Kwa hiyo kama wewe una beti ukipa Young Africans mabao matatu, hiyo inatoa.
Yaani Young Africans matatu ashinde peke yake au jumla mchezo.
Yani peke yake Young Africans ana mabao matatu kwenye mchezo.
Okay.
Yani Young Africans mwenyewe anashinda mabao matatu kwenye mchezo.
Mwenyewe.
Unaelewa vizuri eh? Sawa. Katalambula Yusuf, sasa tutazame kikosi cha Young Africans kuelekea kwenye huu mchezo ambacho kinaweza kikaleta matokeo chanya sana dhidi ya TP Mazembe, kwa sababu wako wachezaji ambao watakosekana kwenye huu mchezo. Kouassi Attohoula Yao si miongoni mwa wachezaji ambao watatumika kwenye mchezo huu dhidi ya Mazembe.
Okay.
Japokuwa bwana amebadilisha muonekano wake, Kwasi umemwona amekula dongo, sisi wengine tunasema pala.
Parapara.
Yes, kula pala, vipuli na vijua vipuli.
Mimi najua kwa nini kafanya hivi. Anavaa vipuli.
Amebadilika muonekano kabisa Kouassi Attohoula Yao. Umeelewa vizuri eh? Jeshi. Kwa hiyo hata kuwepo kabisa.
Yeah.
Sawa. Mwingine ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Yeah.
Yeye Chama aliumia pia kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya TP Mazembe.
Kwenye mchezo wa Mazembe. Yeah.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa wale wafuatiliaji watakuwa wanatuelewa kwamba Chama aliumia dhidi ya Mazembe na hajapona.
Yeah.
Kwa hiyo mchezo huu atawakosa tena. Lakini taarifa njema, Djigui Diarra unamkumbuka kwenye ule mchezo wa kumaliza na Mazembe alitolewa nje, aliumia.
Namkumbuka. Aliumia.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Lakini sasa yeye amerejea.
Okay.
Shadraki Sakaboka, Mayday Mayday.
Mayday, Mayday.
Umeelewa vizuri eh? Mchezo wa kule pia,
Hakuwepo. Ama alikuwepo?
umeelewa vizuri eh? Hakuwepo.
Hakuwepo, ndio.
Lakini amefanyaje? Naye amerejea.
Amerejea. Yes.
Yes, sasa twende na kikosi ambacho kitakwenda kuimaliza hii game ili wananchi wafurahie, Watanzania kwa pamoja pia wafurahie, kwa maana hii game sasa ni kama vile bendera ya nchi itakiwa ishuke chini.
Yeah. Kwenye hizi mechi za home and away, mwalimu kabla ya kupanga kikosi huwa kwanza namaanisha kwa maana mchezo wa pili huwa anauangalia sana mchezo wa kwanza, anaangalia madhaifu yake yeye alikuwa wapi ili ajirekebishe, anaangalia udhaifu wa mpinzani ulikuwa wapi, lakini pia anaangalia mbinu ambazo alienda kukutana nazo kule zilikuwa zina athari gani, chanya maasi, lakini pia naye ataangalia ni mbinu gani ambazo yeye alizitumia kulingana na kile ambacho alikipata kule.
Yes. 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 Yeah. Yes. Okay.
Na ukiangalia kwa kikosi cha TP Mazembe, kocha Said Ramovic anaenda kukutana nao kwa mara ya pili baada ya mchezo wao kwanza kule Lubumbashi kutoa sare ya goli 1-1.
Ndio. Yeah.
Udhaifu ambao nimeuona upo kwa TP Mazembe, ujue football ilivyo ni kama Squid Game.
Ndio.
Yaani zile alama ambazo zinatumika kwenye Squid Game, kwa maana zile duara, triangle, square, zile ambazo zinatumika na wale walinzi wale, ile una apply moja kwa moja kwenye football kwa hivi sasa.
Ndio.
Ukisema triangle, kuna triangle nyingi sana. Ipo triangle ya namba 6, winga ya kulia na winga ya kushoto, triangle pana.
Ya kushoto.
Lakini kuna triangle zile za katikati, kwa maana namba 4, namba 5, namba 6, ama namba 6, namba 8 na namba 10, ama namba 10 winga moja na namba 9.
Yes. Namba 9, yes.
Ya, kwa hiyo hizo ni triangle ambazo zinatengenezwa. Tukisema mduara, kwa maana mduara unakuwa mkubwa kidogo, unaweza kumgusa namba 6, namba 8, winga ya kulia, winga ya kushoto pamoja na namba 9.
Yes.
Wakati huo namba 10 anakuwa yupo ndani ya kiduara, ambaye yeye hili duara la nje huwa linamprotect yeye kutoweza kuguswa.
Ndio. Ndio.
Mfumo huu ameutumia sana FC Barcelona.
Yes.
Tunazungumzia ile Barcelona Xavi, Iniesta na Lionel Messi. Unaweza kujiuliza Lionel Messi kwenye eneo la namba 10, lakini kwa nini alikuwa anafunga sana? Kwa sababu kulikuwa tayari kuna duara ambalo Nyinyi wachezaji wa timu pinzani mnalazimishwa kucheza zaidi na Iniesta na Xavi, wakati wengine pia kwenda kwa kina Pedro na kadhalika, wengine ambao wapo juu kama Suarez nane ambao wapo katika eneo la nje, mnalazimisha kuwakaba, alafu wakati huo Lionel Messi ndo anaenda kufanya maamuzi.
Ndio. Ndio.
Pia Arsenal wamewahi kutumia mfumo huo, kwa maana msimu juzi uliona Martin Odegaard alikuwa na idadi kubwa sana ya magoli, kwa maana alikuwa anakaa kati, alafu kazi ilikuwa inafanywa na watu wa nje ya hilo duara.
So dakta.
Ukija kwenye staili nyingine ni square, kwa maana umbo la pembe nne, inaweza kawa mraba ama mstatili, si ndio?
Na pembe nne. Yes.
Sasa hapo ndo tunaenda moja kwa moja kuigusa TP Mazembe.
Nikuulize swali kwanza Katalambula. We hesabu ulipata ngapi?
Hesabu si haba, sikufanya vizuri sana.
Tuendelee.
Utakusemaje?
Tuendelee. Wachambuzi wanakuwa na vitu maneno tu maneno fulani hivi ya kana kwamba unaweza ukajua bwana huyu mambo huyu hesabu
Wako vizuri kwenye hesabu.
alipiga banda nini huyu? Ndio.
Ya, kwa ukiangalia kwenye pembe nne sasa hapo na moja kwa moja naigusa TP Mazembe.
Tumalizie kwenye pembe nne hapo. Yes.
Ukiangalia TP Mazembe wana udhaifu kwenye kutengeneza pembe nne, hasa mbaya zaidi kwenye eneo lao la ulinzi. Kwa maana unamgusa Johnson Atib pamoja na Madu Zone, kwa maana hawa ni ma center back 4 na 5.
Okay. Yes.
Alafu juu yao unamkuta John Luis Diouf na Zemanga Soze kwenye 6 na 8.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia 4, huyu 4 na namba 6 na huyu namba 5 na namba 8, kuna shepu ya pembe nne.
Yes. Ndio. Ndio.
Sasa hapo katikati hapo kuna hakuna mawasiliano mazuri, na ndo hapo inakuwa mara nyingi sana, hapo ndipo ambapo wanaadhibiwa. Kwa hiyo itategemea na wao Young Africans.
Okay.
Je, kama ameliona eneo hilo, kwa hiyo tunategemea katika eneo lao la ushambuliaji kutakuwa na kazi kubwa sana ya kuifanya. Hasa anahitajika maestro ambaye ana uwezo wa kucheza katika eneo hilo, kwa maana nazungumzia namba 10.
Namba 10, yes.
Uweze amini kama Clatous Chota Chama angekuwa fit, huu mchezo usingemuona Stefan Aziz Ki.
Okay.
Angecheza Clatous Chota Chama kwa sababu Aziz Ki staili yake ya uchezaji, yeye ni namba 10 ambaye ana enjoy zaidi kufunga. Kwa maana namba 10 ambaye ana score nini, atapiga mashuti na kadhalika.
Yes.
Lakini kuna wale namba 10 maestro kina Mesut Ozil, yeye ana enjoy zaidi kutoa assist kina Clatous Chota Chama. Kwa hiyo udhaifu wa eneo hilo linamhitaji zaidi mtu maestro zaidi kuliko yule mtu ambaye mzuri sana kwenye kufunga. Ndio maana kwangu mimi Clatous Chota Chama angecheza kwenye hilo eneo angekuwa bora zaidi. Kama sikosei hata ingawa goli ambalo alifunga Dube halina mazingira hayo kwa asilimia zote, lakini nafikiri Chama aliingia kipindi cha pili na alivyoingia kuna mabadiliko tuliyaona uingio wa Clatous Chota Chama.
Yes. Very sure.
Isivyo bahati Chama anaenda kukosekana, lakini bado akijaribika kitu kikubwa, kwa sababu naamini pia yupo Pacome Zouzoua ana uwezo akacheza katika hilo eneo akawa anabadilishana na Stefan Kiaziz, kwa sababu wote hao wana sifa ya kucheza namba 10 na wote ni wazuri kutokea pembeni.
Yes.
Kwa hiyo kwenye eneo hilo Young Africans inabidi walifanyie sana mazoezi, kwa sababu naona yale magoli matatu ambayo umeyaona, hiyo ndio inaweza ikawa sababu ya wao kuweza kuyapata magoli yao matatu.
Okay. Ndio.
Sasa twende moja kwa moja tuangalie ni kikosi gani ambacho Sead Ramovic anaweza akaingia nacho.
Kikosi, yes, very sure.
Urejeo wa Djigui Diarra, kuna wengi wanaweza kuzungumza mtu katoka majeruhi na kadhalika aje kwenye eneo lake, na mchezaji anaweza akawa ameumia, alitakiwa kurudi leo, lakini labda akakaa siku mbili tatu akarecover vizuri, na ukiangalia Djigui Diarra anahitajika zaidi kwenye eneo lake la goalkeeper.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo Djigui Diarra ataanza kwenye milingoti mitatu.
Okay.
Kwenye upande wa kulia, mbavu ya kulia anakosekana Kwasa Tolo yao jeshi, lakini bwana mdogo kutoka Morogoro Kibwana Shomari anafanya kazi kubwa sana, naamini katika mchezo huu ataendelea kukaa kwenye eneo hilo.
Mbavu ya kulia. Kwasa Tahora yao, yes. Kibwana Shomari Omboi. Okay.
Eneo la kushoto amerudi Maide Maide, kwa maana Shedrack Isaka Mayday Mayday, Shedrack Isaka Boka anawajua vizuri pia kwa sababu alicheza ligi ya Kongo.
Mbavu ya kushoto. My day, my day. Mayday, Mayday. Yes. Boka.
Kwa hiyo naamini kwangu mimi atapata nafasi kucheza kwenye hilo eneo la fullback namba 3. Kwenye 4 na 5 kama kawaida as usual, wale wale Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job kwenye eneo la namba 4 na namba 5.
Yes. Job.
Kwenye double pivot kwa maana 6 na namba 8, Jinja Maestro Dr.
Okay. 6 na 8. Khalid Aucho.
Khalid Aucho atakaa kwenye eneo la namba 6. Faida mojawapo ya Mudathir Yahya pia msimu wa mwaka juzi walivyokutana pia aliweza kuscore goal. Kwa hiyo naamini mwalimu atamtumia kwa sababu kuna unaweza kuwa na mipango yako, lakini kuna wale wachezaji wa bahati.
Yes.
Mara nyingi tumeongea kule barani Ulaya kuna mchezaji anaitwa Didier Drogba.
Yeah.
Yeye hata kama akaja kucheza Yanga au Simba akikutana na Arsenal, huwezi amini hata kama atafungwa 10 20, lakini atascore tu. Amefanya hivyo akiwa Arsenal, alihama Arsenal akaenda Galatasaray akakutana na Arsenal akawafunga. Kwa hiyo Didier Drogba amekuwa na hiyo karma, lakini pia kama ilivyokuwa kwa Kibu Dennis naye akikutana na Young Africans na kadhalika.
Yes.
Stephane Aziz Ki pia akikutana na Simba mara nyingi amekuwa na score. Kwa hiyo mwalimu kwenye hilo anaweza akamtumia Mudathir Yahya akadabo na Khalid Aucho kwenye eneo la namba 6 na namba 8. Kwenye namba 10 kwangu mimi Pacome Zouzoua atakaa zaidi eneo hilo, ingawaje pia kwenye makaratasi tunaweza tukamwona Stephane Aziz Ki kwenye hilo namba 10, lakini kwenye uchezaji Stephane Aziz Ki atatokea zaidi pembeni, alafu Pacome Zouzoua atakaa zaidi kwenye eneo hilo la namba 10, alafu winga nyingine atakaa Maxi Nzengeli pia kwenye namba 9 kama kawaida mwana mfalme Prince Mpumelelo.
Prince Mpumelelo Dube.
Yes, kwangu mimi naamini Sead Ramovic anaweza akaingia na kikosi hicho.
Sawa, umepata kusikia mengi na mazuri ambayo ilikuwa anapewa nguvu kubwa mno na Java Air Solutions International Trade, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kwa maana mzigo wako unafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini kama haitoshi bwana, kusafirisha mzigo wako na Jaba, kuna vingi utavipata. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo safirisha na wao ili uweze kujionea utofauti. Jina langu naitwa Cisco Katalambula Yusufu amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera ni Brown James. Kwa heri.